Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Timu ya Azam FC na Mafunzo zimeondolewa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi baada ya leo hii Azam kufungwa magoli 2-1 dhidi ya Mafunzo katika mchezo uliofanyika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Magoli ya Mafunzo yamefungwa na wachezaji Rashidi Abdalla pamoja na Saidi Habibu, na mambo yalikuwa namna hii.
Samih Hajinu bado nafasi nzuri kabisa, Azam wanashindwa kuitumia nafasi ya kuzuia. Ni goli zuri kabisa.
Goli zuri, goli zuri, goli zuri, lakini ni uzembe wa mabeki, uzembe wa mabeki. Nafikiri kwa namna moja au namna nyingine mwalimu kwenye mapumziko ya siku ya jana amelifanyia kazi, kwa sababu ukiangalia leo wamefika mara chache sana, lakini pia nafasi katika nafasi tatu walizopata, nafasi moja hiyo wameweza kuitumia vizuri na kuweza kujipatia bao la kusawazisha.
Abasi, kulikuwa na faulu ambayo imetokea. Hatari, anaandika goli la pili vijana wa Mafunzo.
Twaribu, nilikuambia vijana Mafunzo wakiongeza umakini katika nafasi ya mwisho ya
Azam wameondolewa wakiwa na pointi 2 huku Mafunzo wakiwa na pointi 3 katika michuano hiyo. Lakini leo hii kuna mchezo ambao unaendelea hivi sasa ambapo Dar es Salaam Young Africa na Mtibwa Sugar. Lakini katika mchezo huu mpaka naingia hapa studio timu ya Mtibwa ikiwa inaongoza bao 1-0. Hapo kesho timu ya Simba itashuka dimbani kucheza na JKU, wakati timu ya URA kutoka Uganda itacheza na Jamhuri kutoka huko Pemba.